Of the Lamb speaks over your behalf.
Damu ya Yesu kaniinue.
Let the blood of the Lamb speak over my behalf.
Damu ya Yesu ikashuke juu yangu.
Let the blood of the Lamb speak over my behalf.
Wanaposema Mungu wako yuko wapi?
When they say, where is your God?
Sema acha damu ikaseme juu yangu, kwa sababu damu ya Yesu ina vitu.
Say, let the blood speak on my behalf. Because the blood of the Lamb speaks life.
So this is what happens.
So hichi ndicho kinachotokea.
Kwa Yesu Kristo anakuja kwenye nafasi ile.
When Jesus came to the position,
Jesus became unjust for your injustice.
Yesu alifanyika kutokuwa na hatia, wewe usiokuwa na hatia.
Alikuwa hana hatia, akavaa hatia zako zote, akafa msalabani na damu yake ikamwagika.
He was unjust and kept all your in vain and died on the cross. And the blood is shed on his cross.
Listen to me. Ile damu iliyomwagika kwenye kichwa chake ni kwa ajili ya ufahamu wako wewe hapo.
Nisikilize. The blood that flowed on his forehead is because of your understanding.
Amina, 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 amina. Hallelujah.
Hallelujah.
That means that ufahamu wako it has to be supercharged.
Maana yake ni hii. You need to be baptized in your mind.
Natangaza katika jina la Yesu, acha ya damu ikasafishe kichwa chako.
I declare by the blood of the Lamb, let the blood of the Lamb speak us over your behalf.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maandiko yanasema kwamba damu ikamwagika mkononi ili wewe na mimi kila utakachokigusa kikafanikiwe.
This is what the scriptures are telling. The blood shed on the arm for you and I. Whatever we touch shall succeed.
Nakuongelesha jioni ya leo, chochote utakachogusa damu ya Yesu ikakutetee.
I declare whatever you shall touch, let the blood of the Lamb speak us over your behalf.
Sema amina.
Amen.
Nataka kuambia the preciousness of the blood.
Nataka nikuonyeshe thamani iliyoko katika damu.
He was bruised in his hands.
Aligongelewa mikono yake
It is for you to prosper in everything you touch.
ili uweze kufanikiwa katika chochote unachokiwekea mikono.
Bwana asifiwe sana. Kwa ukiona vitu vyako haviendi, ita damu ya Yesu.
Blessed be the name of the Lord. When you see things are not working, call the blood of the Lamb.
Sema katika kazi zangu za mikono, acha damu ikanitetee.
In my business, my work of the Lord speak on my behalf.
The Bible says aligongwa misumari kwenye miguu yake.
Neno la Bwana linasema, he was nailed on his legs.
Kwa ajili gani?
Why?
Ili kila utakapokanyaga ukaweze kutawala na kutamalaki.
That wherever you shall step, you shall dominate.
I speak to you this evening.
Ninaongea na wewe jioni ya leo.
Damu ya Yesu ikakutetee.
Let the blood of the Lamb speak on my behalf.
Kila utakapokanyaga ukatawale.
That you shall stand, you shall dominate.
Sema amina. Kumbuka wakati Adamu na Hawa wamefukuzwa kutoka katika bustani ya Eden.
Remember when Adam and Eve was chased away from
Maandiko yanasema kwamba ardhi ikalaaniwa.
the Bible says the land was cursed.
Yesu alidondosha damu yake ikadondoka juu ya ardhi, akasanctify the ground.
When Jesus dropped his blood, it went onto the blood. Na katakasa ardhi.
Maana yake ni nini? Kwamba hata kama wewe ni mkulima, ni lazima ukavune, ukavune, ukavune.
This is what it means. Despite you're a farmer, you need to harvest and harvest and harvest.
Na maandiko yanasema kwamba nchi, sikiliza neno la Bwana.
This is what the scripture says. Land, land, listen to the word of the Lord.
Maana yake ni kwamba nchi ina masikio ya kusikia,
This is what I mean. The land has ears to hear.
ina masikio ya maana yake ni nini?
Has ears to hear. This is what it means.
Watu wote wanawahitaji wasaidizi wa timu, ili mradi wanakanyaga kwenye ardhi hii, acha hiyo damu ikawavute kwako.
Everybody who needs the destiny helper, despite your listening to let the blood covers over their heart.
Sema amina. Amina.
Amen.
Sema nguvu ya damu.
The power of the blood.